Mazingira Aden Duale ametangaza kuvunjwa kwa shirika la uhifadhi wa chemchemi za maji nchini Kenya Water Towers Agency na wafanyikazi wake kuhamishwa katika mashirika mengine ya wizara hiyo kulingana na tajriba yao. Duale alizungumza wakati wa kutia saini mkataba wa utendakazi kati yake, makatibu wawili wa wizara hiyo pamoja na wakuu wa mashirika mbalimbali ya wizara ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu. Duale ametoa wito kwa wafanyikazi wa wizara hiyo kuhakikisha wanatilia mkazo uadilifu katika utendakazi wao na kuainisha malengo ya wizara na yale ya mfumo wa kiuchumi wa bottom up.
Also as much as what we have done. And so with that, let me just
So there was a cabinet memo, and I think done, and I think the National Treasury is working on, where those organizations which have got overlapping roles, those which have their functions have been taken to the devolved units by the Constitution, we must not allow them to drain the National Treasury. And Kenya Water Towers is one that its functions were overlapping with mainly with Kenya Forest Service, and it was overlapping with KEFRI and other agencies. So the two PSs, I have directed them to begin the process of redeploying the Kenya Water Tower Service staff in consultation with the leadership, the boards, and the CEOs of our various organizations, so that we don't post a Kenyan to a place where his expertise is not required.
Kikao cha Baraza la Bajeti na Uchumi baina ya serikali